Promover TV, a home of testimonies.
Jina la Bwana libarikiwe sana, mtazamaji mpendwa wa Promover TV popote pale ulipo. Ni wasaa mwingine mzuri kabisa ambapo nina kuja mbele yako kwa ajili ya kukupatia taarifa nzuri kabisa kuhusiana na ziara ya nchini Burundi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, bila shaka uliwahi kusikia tukielezea habari za kwamba tutakuwa nchini Burundi, Bujumbura huku ambapo ni kwa ajili ya semina na mkutano wa Injili tukiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela. Sasa taarifa nzuri ni kwamba tayari tuko Burundi na tuko Bujumbura na tuko tayari kabisa kwa ajili ya mkutano ambao umeshaanza unaendelea, lakini mtumishi wa Mungu yeye ataanza kuhubiri katika siku ya leo. Nikizungumzia siku ya leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2023 ndio ambapo yeye ataanza kuhubiri. Kwa hiyo karibu sana, hiyo ni taarifa nzuri. Lakini kabla ya yote pia ningependa nikupatie ripoti fupi kuhusiana na ile ziara ya nchini Kenya kama Promover TV, Jacktan Msafiri nikiwa na Eric Audax na timu yote ya Promover TV tulikuwa na ziara nchini Kenya ambapo hiyo ziara tayari imekwisha, tumeikamilisha. Na ukifuatilia matangazo yetu kuhusu ile ziara tulikueleza kwamba tutakuwa Nairobi, tutakuwa pia Kisumu, Nakuru pamoja na Mombasa. Lakini nikupatie tu ripoti fupi kwamba kile ambacho kilifanikiwa ni pale kwa nchini Kenya ni pale Nakuru. Nakuru tuliweza kufanikiwa kuweza kufanya mahojiano na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Esther, na bila shaka umeshaanza kuona ushuhuda wake hapo, Nabii Esther kutoka pale Nakuru. Lakini pia tulienda Nairobi. Nairobi pia tuliweza kufanya baadhi ya injili huduma pale, nikimaanisha kurekodi shuhuda za watumishi mbalimbali wa Mungu pale na Nairobi, na pia utaendelea kuziona kupitia Promover TV, na umeshaanza kuziona kwa wale ambao wanafuatilia. Bila shaka umeanza kuona baadhi ya clip ama shuhuda, na nyingine zitakuja pale Nairobi. Lakini kwa kule Mombasa pamoja na Kisumu, kwa bahati mbaya ama kwa makusudi ya Mungu ni kwamba hatukuweza kufanikiwa kuweza kufanya mahojiano na wale watu ambao tulikuwa tumewakusudia. Kwa hiyo tukupatie tu taarifa hiyo kwamba kwa wale ambao wako Mombasa walikuwa wanatutegemea Promover TV pale Mombasa, haikufanikiwa, hatukuweza kufanya mahojiano na wale watu pamoja na Kisumu. Kwa Kenya tumeweza kufanikiwa Nairobi pamoja pia na Nakuru, ndiko ambako tumeweza kutembelea. Kwa hiyo tumerudi tayari, na baada ya kurudi hatujarudi makazi yetu, tumepitiliza moja kwa moja kuja huku maeneo ya Bujumbura kwa ajili ya masuala mengine ya Injili ambayo yanaendelea tukiwa na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela. Kwa hiyo nilitaka nikujulishe tu kwamba mambo ndio yameenda hivyo kwa wale ambao mnafuatilia na mlikuwa mnataka kujua kuhusu ziara ya nchini Kenya, na iko hivyo. Kwa hiyo utaendelea kupata, na kwa mapenzi ya Mungu kwa wakati mwingine tutafanikiwa, hasa kwa mtumishi mmoja anaitwa Adam Haji. Wengi walikuwa wanaulizia habari zake na tuliahidi tutafanya naye mahojiano, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hatukufanikiwa kuweza kufanya mahojiano na yeye, na pengine kwa wakati mwingine itafanikiwa, lakini katika kipindi hicho cha mwisho wa mwezi wa 6 kwenye ziara yetu hatujafanikiwa kuweza kufanya naye mahojiano. Kwa hiyo tutegemee pengine wakati mwingine, ama vile ambavyo kwa mapenzi ya Mungu tutafanikiwa kumpata, itakuwa baraka kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndio ripoti kuhusu Kenya. Lakini kwa sasa tulete masikio pamoja na macho yetu huku Bujumbura ambako tayari tuko na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela katika mkutano pamoja na semina ambavyo vinaendelea hapa. Kwa hiyo sasa nikupatie nafasi hii uweze kusikia kwa undani kuhusu taarifa ya hapa Bujumbura na kitu gani kitaendelea, tutamaliza lini na baada ya hapo kitu gani kitafuata. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, kwa timu nzima Eric Audax, Ben Magumba na wengine wote, mchungaji Amieli Katekela na wote kwa ujumla, tuko hapa tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunakupatia taarifa hii na kile ambacho kinaendelea. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Katekela akusalimie pamoja na mchungaji mwenyeji aweze kukueleza kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hapa Burundi.
Ni kusalimu katika jina la Yesu, mtazamaji mzuri na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Promover TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mwingine ni ndugu yako rafiki mpendwa Amieli Katekela. Naongea maneno haya nikiwa tayari katika jiji nchini Burundi, mjini Bujumbura. Bwana hatimaye ametusaidia, tumefika salama hapa Bujumbura, na kama unavyoona hapa niko na baba mchungaji, mtumishi wa Mungu. Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika salama nchini Burundi. Kwa wale ndugu zangu walioko maeneo ya Burundi, Gitega, Makamba, Rumonge na maeneo yote ndani ya nchi ya Burundi, ninasema mtumishi wa Mungu, karibuni sana. Tupo hapa, tutaendelea na mikutano yetu. Kama unavyoona bango hapo linaandika kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 16. Kwa hiyo tutakuwepo hapa mpaka siku ya Jumatatu ya ijayo ya tarehe 17. Ndipo tutakuwa tukiagana na watumishi wa Mungu tayari kwa kurudi Tanzania. Bwana awabariki sana. Karibuni sana. Tutakuwa tukijifunza somo letu kama unavyoona hapo, somo linalohusu kushinda na kujua ulimwengu wa roho. Mungu akubariki, endelea kutufuatilia. Karibu pia katika mikutano yetu, tutakuwa tunaendelea na ukombozi dhidi ya laana. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutakia amani itokayo kwa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Turabashimiye. Okay, turashima Umwami Yesu kubona yadushoboje gutegura iki gikorane. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Yesu ambaye ametuwezesha kuandaa mkutano huu ambao haikuwa kawaida, lakini imekuwa ni utukufu kwa Bwana. Kwa majina ninaitwa Gasigwa Jean Claude, mimi ni mwenyeji nyumbani hapa Bujumbura, na kwa yule anayehitaji kupafika au kuja hapa, hii ni kanisa linaitwa kanisa la Aresh, barabara ya pili namba 4 Buyenzi. Sasa mkutano huo tumeuandaa tangia tarehe 7 hadi tarehe 16, na lengo la mkutano ni ili kwamba watu waujue ulimwengu wa roho, na baada ya kujua ulimwengu wa roho wajue namna gani wataushinda ili waweze kuwa washindi katika ulimwengu wa mwili. Na kanisa hili liko hapa Buyenzi, barabara ya pili namba 4. Kwa yeyote yule ambaye anaijua Bujumbura, ukija Buyenzi ni barabara ya pili namba 4. Kwa wale wasioijua, kuna sehemu nyingine wanayoitwa Faye. Faye ni huyu ukuta wa nyuma yetu hapa, ndio wanaita Foyer Social. Kwa hiyo ukifika hapo moja kwa moja, ukipiga macho upande wa baharini, utaliona jengo hili la kanisa la Areshe. Ukitaka kuja wakati wowote ule unaweza kuja. Mkutano unaanza kwenye saa 9 hadi 12. Na ndio tukamwalika mtumishi wa Bwana Amieli Katekela, na sasa hivi tunamshukuru Bwana yuko pamoja nasi eneo hili, sehemu hii. Kwa mtu yeyote yule ambaye anahitaji kufika sehemu hii, unaweza uka ya barabara ya pili namba 4, aidha ukaweza kupiga simu kwenye namba ukapiga na mara moja ukatupata bila shida. 257 79 065 646. Na baadaye ikiwa labda hiyo hutampata, na hiyo hata kwa WhatsApp unaweza ukawapata na 257 72 055 711. Hapo unaweza ukawapata watakaoweza kukupa maelekezo zaidi. Umva turashimye Umwami Yesu yashimye ko tuba turi ngaha. Iki gikorane twagiteguye mu ntumbero yuko abantu batahura isi y'impwemu. Abantu benshi barahona kutatahura isi y'impwemu. Isi y'impwemu niyo yatumye tutahura tutegura iki gikorane cyatangwa itariki 7 kugeza itariki 16.
Tuhamagaza n'umukozi w'Umwami Yesu yitwa Amiel Katekela ava mu gihugu cha Tanzania, noneho akaba yashitse ngaha azananye n'umugwi wa Promover TV ikorera kuri YouTube. Urondeye Promover TV urashobora kubaronka mu buryo bworoshe. Noneho baje bazananye mu ntumbero yo kuza kudushigikira, kuko twabahamagaye kugira ngo bashobore kuza kudushigikira muri iyi vision yo gutahura isi y'impemu. Noneho twayitanguye kera, nawe nyine aje kudushigikira no kugerageza kumvisha bamwe bamwe, kubera yuko hari abandi bashobora kwibaza ati none Jean Claude ibintu yabikuye hehe? Nico gituma nawe nyene yavuye muri ico, donc yavuye aho hantu ashobora nawe nyene kubisigura mu buryo bwagutse cyane. Mwami Yesu naduhe abahezagire mwese, Yesu abafashe, kaze muri benshi, mu telefone kuri izo nimero murashobora kubaronga. Inimero twavuze mu 257 97 0 97 0 6 5 6 4 6 canke 20 na 257 72 0 5 5 7 11. Kuri izo nimero murashobora kuturonga mu buryo ubwo aribwo bwose, mukoresheje WhatsApp cyangwa telefone isanzwe. Murakoze, Yesu abahezagire.